Wamehuzunishwa na tukio hili, lakini pia wadau wa soka mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, hata sisi waandishi wa habari, kutokana na alikuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza soka la Tanzania. Kwanza ilikuwaje hapo mwanzo, nini kilikuwa kinamsumbua?
Marehemu Ally Mtoni Sonso matatizo alianza kuyapata siku ya game. Mimi mwenyewe jinsi alivyonihadisia, siku ambayo ile walikuwa wanacheza na Simba ile ndio matatizo yalipoanzia asubuhi jana yake, ile siku ya Ruvu Shooting na Simba, mechi iliyochezwa Mwanza ile.
Ruvu na Simba, mechi ilicheza Mwanza,
Mwenyewe kwa mujibu wa maelezo yake marehemu ananiambia walikuwa mazoezini, sababu baada ya game kama kesho ile anatakiwa mfanye mazoezi mepesi mepesi tu. Basi kweli anasema amefanya mazoezi mepesi mepesi jioni. Baada ya kufanya mazoezi mepesi mepesi, na maana kesho tayari yeye alikuwa kwa ajili ya mchezo. Basi kweli wamelala, wameenda paka usiku ile wakati wa chakula, wanasema alikuwa yuko vizuri tu na wamekusanyika wote kwa pamoja, wamekula chakula cha usiku. Kutoka hapo kila mtu kwenye chumba chake. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye chumba chake ndo matatizo yalianzia hapo.
ilikuwaje?
Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe anasema alianza kusikia tu mguu unauma, mguu unauma, mguu unauma. Mara akampita wale madaktari wa timu. Baada ya kupita kuulizia kwamba wachezaji labda hivi kama kuna mwenye matatizo au mgonjwa hivi, yeye ndo akaripoti kwamba mimi bwana naumwa mguu, kwa hiyo kesho sitoweza kucheza. Akamwambia jana jioni tumetoka mazoezini na mpaka kwenye muda wa chakula tulikuwa wote, ulikuwa mbona hujatoa tatizo hilo? Sasa labda tuangalie kesho. Kweli ilivyofika asubuhi akaenda mazoezini, akafanya mazoezi kidogo, nasikia kufanya tu piga piga pasi na nini. Baada ya kutoka hapo kurudi tena kwenye vyumba, mguu unamuuma tena. Mwisho saa 4 nasikia mwenyewe kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe anasema saa 4 wakapita wale madaktari wa timu kwa ajili ya kujua nani yuko fiti nani hayuko fiti. Ikabidi ndo akatoa sababu hizo, sasa jamani, mimi mguu wangu wa kushoto unaniuma sana, nasikia kama unawaka moto. Basi wale watu wakawa wanachukulia tu labda ile mguu tu kawaida, labda kushtuka na nini. Kweli da kutoka hapo kadri muda unavyokwenda mechi inakaribia, yule bwana analalamika mguu mguu mguu. Mwisho wa siku wale walivyoona kweli yuko serious na huo mguu, ikabidi atolewe tena kwenye mchezo. Basi wakacheza ile game ile walofungwa kule, ilikuwa Mwanza ile 3-1. Yeah. Wakati wa kurudi sasa, mwenye anasema kilichomuumiza zaidi, akisema arudi na basi ndogo ile, kweli mguu ule kukunja. Kwa hiyo maana walivyosafiri kutoka Mwanza mpaka nafika hapa Dar, ule mguu tena ukawa utamaniki, umejaa wote.
Kwa maeneo gani? Enka, goti,
Yani sio enka goti, yani mguu wote kuanzia hapa mpaka chini kote. Yeah. Yani kama mtu ambaye unajua malengelenge yale. Yeah.
Okay. Mlifuata taratibu za kidaktari, pengine akaambiwa labda kuna tatizo hili na hili linamsumbua?
Kwa sababu kabla ya kuja nyumbani kwenye timu kama timu walimchukua wakampeleka hospitali kwenda kumcheki, lakini kwa mujibu wenyewe wa maelezo yake kuna baadhi ya wachezaji wenzake na viongozi wakamwambia hali hili tatizo sio la hospitali, na ukienda hospitali usikubali kwa kudunga sindano, kudunga sindano tu mguu bye bye, au unaweza ukaparalyze kabisa. Sasa hivi baada ya kusikia bwana kama mambo yenyewe ndio hivi, kaona bora atoke pale arudi tu aje kujiuguza nyumbani. Kwa kweli alivyorudi nyumbani siku ya kwanza ile, siku ya pili akanipigia simu, brother, mimi naumwa. Kweli mimi nikatoka kibaruani sikio nikaenda nikamcheki. Baada ya kumcheki huko nikakuta mguu umevimba yani. Mwekundu umejaa yani mguu wote. Haionekani paja liko wapi wala ndio uko wapi. Kweli baada ya kuona vile kabisa ndo tufuate taratibu si za upande wa pili huko. Yeah.
Ikawaje sasa baada ya hapo, labda mlipata matibabu?
Matibabu yalipatikana. Tena alipatikana sana kwa sababu alikaanza kuumwa toka mwezi wa 11 nadhani kama una kumbukumbu. Yaani mpaka kufikia juzi ile.
Hali ilizidi kwamba pole kaka. Pole kaka. Pole kaka, unaelewa kipindi unachopitia ni kigumu.
Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa huyu ni kaka wa marehemu Ally Sonso, na unafahamu vyema kwamba pole kakangu, pole. Unafahamu vyema kwamba kipindi hichi ni kigumu kwa ndugu jamaa na marafiki wa Ally Sonso. Mpaka kufikia hapa Global TV imezungumza na kaka wa marehemu, na kama unavyoona lazima kuna namna ndugu wa karibu, jamaa na mtu yote ambaye yupo naye unaumia ndani mwako kutokana na namna ambavyo pengo lake halizibiki. Mtazamaji wa Global
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.